Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Islam, katika darsa yetu ya leo unwani inasema huenda yule mtu ambaye amefichika katika ardhi hii, huenda yule mtu ambaye anadharauliwa, asiyetambulika katika ardhi hii, akawa ni maarufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema huenda yule mtu ambaye amefichika katika ardhi hii au anayedharauliwa katika ardhi hii au asiyetambuliwa katika ardhi hii akawa ni bora na maarufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rubba makhfiyin fil ardi ma'rufun inda Allah. Hii ndiyo unwani ya maudhui yetu ya leo. Lakini kabla ya yote, ndugu zangu Islam, tunataka kukumbushana jambo muhimu hasa katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani imekwenda mbio sana. Leo ni tarehe 21 na tumebakisha siku chache sana kumalizika. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Wasari'u, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fanyeni haraka kuyakimbilia yale mambo ambayo yatawafanya nyinyi mupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na pepo ambayo upana wake sawirisha mbingu na ardhi. Pepo hiyo ambayo ni pana kiasi hicho, uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wale watu ambao ni wacha Mungu. Miongoni mwa mambo makubwa kabisa ambayo anayotakikaniwa Muislam leo hii kuyapa kipaumbele au kulipa jambo hilo kipaumbele ni kusimama usiku kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani zimekuja dalili ndani ya Qur'ani kuonyesha waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wacha Mungu ni wale ambao wanapitisha usiku wao hali ya kusimama na kuswali na kusoma Qur'ani na kuleta istighfar na kutaka rehma na maghfira kutoka kwa Mola wao. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika Qur'ani, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hili ni jambo la kwanza Ambalo napenda tujikumbushe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nyakati za usiku jiondoshee usingizi kwa ajili ya kuswali na kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Huenda jambo hilo likakufanya wewe ukawa na daraja ya juu kesho siku ya Kiyama. Watu wakashangaa, ilikuwa munaswali safu moja, lakini ukakuta malipo ya ndugu yako Muislamu yako juu. Dalili kubwa ni nini? Ni kwamba yeye alikuwa akiondoa usingizi na akisimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya nyingine, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a. Tatajafa junubuhum anil madaji', wale waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliowema huondosha mbavu zao juu ya vitanda nyakati za usiku. Kufanya nini? Ili wamuombe Mola wao hali ya kuwa wana hofu na huku wana tamaa, yani wana matumaini makubwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila la kheri kutokamana na amali zao hizo wanazozifanya. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema miongoni mwa wale wacha Mungu, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, wao wanalala kidogo usiku, lakini wakati mrefu wanakuwa ni wenye kusimama kwa ajili ya kutaka msamaha na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika na kusoma Qur'ani. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na inapofikia karibu na alfajiri, karibu na alfajiri, wao hufanya nini? Humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa wingi kabisa, kwa sababu huo ndio wakati sharif, wakati muhimu sana wa Muislam kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio akasema wa bil ashari hum yastaghfirun, na karibu na pepo za kucha watu wanafanya istighfar kwa wingi kwa Mola wao. Ndiyo sababu kadhalika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akatuambia, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote yule ambaye atasimama usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ukipenda kuita qiyamul layl, ukipenda kuita tahajjud, ukipenda kuita tarawih, iite utakavyoiita, maadamu ni usiku, yule atakayesimama hali ya kuwa ana imani na vile vile akawa na matarajio ya malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumsamehe yeye madhambi yote yaliyopita. Na hili ndilo ambalo lilimpelekea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha radhiallahu anha anatupa habari akisema ya kwamba kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamah, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, Bibi Aisha radhiallahu anha anatupa habari ya kwamba alikuwa yeye akisimama nyakati za usiku kwa ajili ya kuswali, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala mpaka miguu yake ikifura. Bibi Aisha radhiallahu anha asema, nikamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, takilifu zote hizi ni za nini? Kwa nini unafanya jambo hili na wakati wewe umekwisha samehewa madhambi yako yalopita na yatakayokuja? Bibi Aisha anashangaa, Mtume alayhi salatu wassalam yuko katika kufanya ibada na hali ya kuwa madhambi yake yote ameshasamehewa yaliyopita na yatakayokuja. Kwa nini ufanye hivi? Mtume alayhi salatu wassalam akamjibu mkewe Bibi Aisha radhiallahu anha akimwambia ya kwamba afala akuna abdan shakura, basi ikiwa Mwenyezi Mungu ashanisamehe mimi makosa yangu yaliyopita na yatakayokuja, basi nisiwe ni mja mwenye kushukuru, nikamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Sasa huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa amepata msamaha kutoka kwa Allah azza wa jalla, mimi na wewe hatujapata wahi wa kujuulishwa kwamba tumesamehewa au la. Mbona tumekuwa ni wavivu katika kusimama nyakati za usiku kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Watu wema waliopita, akiwemo Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, Shaddad bin Ausin kana idha dakhala alfirash, alipokuwa anapanda kitanda chake kwa ajili ya kulala, yataqallabu ala firashihi, alikuwa anageuka geuka katika kitanda, yani la yatihi naum, hapati usingizi, analala anageuka, akigeuka hana usingizi. Mwisho Shaddad bin Ausin anasikika akisema, Allahumma inna an-nara adhhabat minni an-nawma, hakika ya moto umenirusha usingizi. Yani pale kitandani anahisi ni kana kwamba anachomeka. Sasa anamwambia, ewe Mwenyezi Mungu, hakika huu moto naohisi umenipelekea mimi kurukwa na usingizi. Allahu Akbar! Kitu gani anachofanya? Kwa sababu amerukwa na usingizi, avute mawazo, atafanya nini kesho na kesho kutwa, au future yake itakuwa vipi? Amerukwa na usingizi, atie CD au muziki wa taratibu ndio uweze kumletea usingizi? La. Shaddad bin Ausin, yes, habari ambazo zilizopokewa ni kwamba anapokuwa katika hali hiyo, fayaqumu fayusalli hatta yusbih, ananyanyuka wakati wa usiku kuswali mpaka kupambaukiwe. Maadamu amekosa usingizi, hakuna kitu kitakachomshughulisha kama swala ya usiku. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, tuko katika kumi la mwisho, kumi ambalo tutalitamani likishapita, hatutolipata isipokuwa mpaka mwaka mwingine, na hata mwaka mwingine ukifika itakuwa masiku si kama haya, yatakuwa ni masiku mengine. Tujitahidini katika kufanya ibada, kwani tutakuja tamani siku ile roho yetu inatolewa kwamba irudi ile siku ili uweze kufanya matendo yaliyo mazuri, lakini haitarudi tena. Nimesema tunakumbushana ndugu zangu wa Islam katika darsa hii ya leo, huenda yule mtu ambaye aliyedharauliwa katika ardhi hii, yule mtu ambaye aliyefichika katika ardhi hii watu hawamjui, au yule mtu asiyejulikana katika ardhi hii akawa ni maarufu, anajulikana zaidi mbele ya Allah kuliko vile ambavyo alivyofichika na wachache wanaomjua katika ardhi hii. Hao ni kina nani? Bila shaka ni wale watu ambao midomo yao inakuwa majimaji kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Usitake kuumwa na kichwa, usitake kutafuta ni nani yule ambaye ni maarufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali yule ambaye ni maarufu anayejulikana na Allah, aliye karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ni wale ambao wanaomtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yadhkuruna Allaha, wanamtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wakiwa wao wamekaa, wakiwa wamesimama, hata wakiwa wamelala. Bal wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, nao ni wale ambao wanafikiri katika kuumbwa mbingu na ardhi. Tangu Mwenyezi Mungu alipoziumba hakuna mabadiliko yoyote, mbingu ziko vile vile, ardhi kadhalika, tangu ilipoumbwa, pamoja na kuwa kuna uzito mkubwa juu ya ardhi hii, lakini iko pale pale, haijatingishika ikazama au ikawa inakwenda. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana, hayo yatamfikisha mtu kuona ya kwamba amuombe Mola wake maombi yaliyo makubwa kabisa. Ma khalaqta hadha batilan, hukuviumba vitu hivi bure Mola wetu. Subhanak, kutakasika ni kwako wewe. Faqina adhaban nar, basi tuepushe na adhabu ya moto. Bali Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu wa Islam, akasema katika aya nyingine, Suratu Nisa, fadhkurullaha, basi mkumbukeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, qiyaman, mukiwa mumesimama, muko katika swala zenu, wa qu'udan, ikiwa mumekaa baada ya swala, mkumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala junubikum, na hata ikiwa mumelala kwa mbavu zenu, mkumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala.
Haya ni mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani mtajeni Mwenyezi Mungu billaili wan nahar, usiku na mchana, pasina kuchoka. Mtajeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala bara na baharini, pasina kuchoka. Mtajeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nyinyi ni matajiri au maskini, hali zote hizi mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtajeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mkiwa katika siha nzuri, muna afya zenu, na hata mkiwa wagonjwa. Kuna baadhi ya watu hawamkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala mpaka pale ameguswa, amelala juu ya kitanda, ndiyo sasa anaanza kumuita Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inatakikana ukiwa mzima kabisa na afya yako mkumbuke Allah, mtaje Allah, na hata ukiwa mgonjwa mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wale ambao wanaomtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wakati wakiwa na afya zao, wakati wakiwa na raha, hawa ni watu bora sana katika ardhi hii kuliko yule mtu ambaye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati yeye amepata shida na amekuwa katika hali ya ugonjwa. Huenda wakati ukimtaja ukiwa na ugonjwa, Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuwa anakusikia asikuonee huruma, kwa sababu wewe sio katika waja wema. Na hili linathubutu wakati wa Mtume Yunus alayhi salam. Mtume Yunus alayhi salam, sote tunajua habari zake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wanajjaynahu min al-ghammi wakadhalika nunji al-mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari nzito kabisa ambazo yatakana tuwe ni wenye kuzitafakari. Dhannun sahibu al-hut idh dhahaba mughadhiban, alipoondoka kwa watu wake hali ya kuwa ameghadhabika kabisa, amewafanyia da'wa hawataki kusikia. Alipohisi kwamba Allah anawaletea adhabu akaondoka, akawawacha nyuma. Alipofika mbele akaingia katika jahazi, akaabiri jahazi. Katika jahazi hiyo, kama wanavyosema wanachuoni, ikawa inakwenda mrama, inataka kuzama. Wale waliokuwa ndani, nahodha wa jahazi ile akasema, jamani, hapa hii jahazi inataka kuzama, tunapiga kura, yule itakayemwangukia atakuwa wa mwanzo kabisa kupungua, ili tuendelee na safari. Allahu akbar! Ikapigwa kura, ikamwangukia Mtume Yunus alayhi salam, akawa ni mwenye kutupwa ndani ya bahari. Allah anasema fadhanna an lan naqdira alayhi, alipoondoka kule alidhania ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomkadiria na mtihani wowote ule, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yafalu ma yasha, anafanya lile analolitaka. Akatupwa ndani ya bahari. Alipotupwa ndani ya bahari, samaki alikuwa anamngojea, akammiza pale pale na akazama naye ndani. Wanasema wanachuoni, akiwa ndani ya kiza cha bahari, akiwa ndani ya kiza cha usiku, akiwa ndani ya kiza cha tumbo la samaki, Yunus alayhi salam, jela ya kiaina ya peke yake, yeye peke yake. Kitu gani kilichomsaidia Yunus alayhi salam? Fanada, akalingana na kumuita Mola wake, an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa anta, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Yuko ndani ya tumbo la samaki, anasema maneno haya, hakika yangu mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Anajitakasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa yeye anajiona ana makosa makubwa. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Anakariri maneno haya juu mbinguni, sauti yake inasikika na malaika na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Malaika wanamwambia Allah azza wa jalla, hii sauti mbona inatoka kinyonge Mola wetu, inaelekea ni kana kwamba sauti ya Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika, huyo ni Yunus. Ewe Allah, humrehemu basi mja wako huyu. Allah anasema, kwani kwa nini nisimrehemu mja kama huyu, wakati yeye alikuwa akinitaja alipokuwa katika ardhi, hana matatizo yoyote. Leo ameingia katika jela ndani ya tumbo la samaki, ananikumbuka. Kwa hivyo mimi nitaikubali dua yake. Fastajabna lahu, Mwenyezi Mungu anasema tukamkubalia dua yake. Nani? Yunus alayhi salam. Wanajainahu min alghammi, tukamuokoa yeye kutokamana na shida aliyokuwa nayo ndani ya tumbo la samaki. Wanajainahu min alghammi wakadhalika nunji almu'minin. Allah anasema na hivi ndivyo ambavyo tutakavyowaokoa waumini. Kila mu'min atakapokuwa katika shida na tabu na mateso na matatizo, akaomba dua ya Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea lile alilonalo. Nani alimkumbuka Yunus akiwa ndani ya tumbo la samaki? Yuko mwanadamu ambaye angeliweza kumwokoa mtume wa Mwenyezi Mungu ndani ya tumbo la samaki? Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala kutoka juu mbinguni, tena juu ya arshi, anamkumbuka mja wake, anamsikia. Na hivyo ndivyo ambavyo inatupelekea kuzungumza kisa hichi adhim cha sahaba mtukufu ambaye yeye alisahaulika, lakini Allah alimkumbuka. Na ndiyo tunasema huenda wewe ukawa ni mnyonge, hujulikani, hutambuliki, unadharauliwa katika ardhi hii, lakini kwa upande mwingine ukawa wewe ni bora na maarufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa tunachozungumzia ni kisa cha sahaba anayeitwa Hudair. Hudair ni sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kisa hii tumeipata katika Sifatu Safwa ya Imamu Ibn Jauzi, al-Imamu Ibn Jauzi, safha 212 imenukuliwa kisa hii. Nafi' Ibn Umar anasema ya kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, ba'atha jaishan fihim rajulun yuqalu lahu Hudairun, alilituma jeshi wakati mmoja, na ndani ya jeshi hili alilolituma kwenda katika sehemu fulani, ndani yake kulikuwako na bwana mmoja ambaye ni sahaba, akiwa jina lake anaitwa Hudair. Fazawadahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam akawapa matumizi masahaba zake wale ambao walikuwa wanakwenda safari hii ambayo ilikuwa ya kivita. Kwa nini aliwapa matumizi? Wanasema ilikuwa ni wakati wa ukame umewapata, ikawa chakula ni kichache, ikawa Mtume alayhi salatu wassalam anawapa masahaba zake matumizi katika safari yao. Lakini wanasia an yuzawida Hudairan, akasahau Mtume alayhi salatu wassalam kumpa sahaba huyu Hudair matumizi katika safari yake. Lakin fakharaja Hudairan, akaondoka Hudair pasina kulalama wala kupiga kelele wala kuhuzunika, sabiran muhtasiban, hali ya kuwa na subra ya hali ya juu, tena muhtasiban, akitarajia thawabu kutoka kwa Allah azza wa jalla. Wa huwa fi akhir rakbi, hali ya kuwa yeye yuko katika msafara akiwa na kipando mwisho kabisa. Wayaqul, na hali ya kuwa anasema la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Hudair anasema la ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Wallahu akbar, Na Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wa subhanallah, na Mwenyezi Mungu ametakasika na kila jinsi ya mapungufu. Walhamdulillah, na kila jinsi ya sifa njema ni zake yeye. Wala haula, wala hapana hila ya kuweza kuepuka mabaya. Wala quwwata illa billah, wala hapana nguvu ya kuweza kufanya jambo ambalo ni la kheri illa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu hawezi kuepukana na shari kwa nguvu zake, wala hawezi kufanya kheri kwa nguvu zake isipokuwa kwa msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana ya la haula wala quwwata illa billah. Sahaba huyu hakulalamika, lakini akaanza kujitegemeza na nguzo ambayo iliyo hai isiyokufa. Fatawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Allah subhanahu wa ta'ala hana maneno, hakusema wamepaa wao tu hawa watu wapeana kwa vilemba wanajuana wenyewe, mtume amenibagua. Hakusema maneno haya, aliunga msafara na hali ya kuwa anasema maneno mazito kama haya. Wayaqul, na hali anaongezea anasema, ni'ma zadi huwa ya Rab, hakika zawadi kubwa ni wewe Mola wangu. Fahuwa yuraddiduha, na hali anayaregelea maneno haya. Wa huwa fi akhiri rakbi, na yeye yuko katika msafara wa mwisho kabisa na kipando chake, anakwenda pole pole tu na maneno anayoyasema, la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ni dhikri ya hali ya juu, ndugu zangu wa Islam. Anasema sahaba Nafi', fajaa Jibrilu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja Jibril min fawqi sab'i samawatin, kutoka mbingu ya saba mpaka kwa mtume alayhi salatu wassalam. Faqala lahu, akamwambia mtume alayhi salatu wassalam, inna rabbi, hakika ya Mola wangu, arsalani ilaika, amenituma mimi kwako wewe, yukhbiruka annaka zawwadta ashabaka, umewapa masahaba zako wote matumizi, wanasita an tuzawwada Hudairan, na umemsahau kumpa Hudair matumizi. Allahu akbar! Nani aliyemkumbuka Hudair ambaye amekosa matumizi katika safari ya kivita? Mtume alayhi salatu wassalam amemsahau, wala hakukusudia kutompa, amemsahau, lakini kwa sababu alimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jibril akatumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nenda kampashe habari Muhammad kwamba ametoa matumizi kwa masahaba zake wote, amemsahau Hudair. Wa huwa fi akhir rakbi. Jibril anamwambia Mtume Muhammad, na huyo sahaba ambaye amekosa yuko mwisho wa msafara, anasema la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah, wa yaqul ni'ma zadi huwa ya Rabb. Hana anachokisema sahaba huyu isipokuwa maneno haya, na maneno yake haya Jibril anamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ni nuru siku ya Kiyama, ni nuru katika ulimwengu huu, ma baina samai wal ardh, inayoangazia baina ya mbingu na ardhi. Fab'ath ilayhi bizadin, basi Allah amenituma mtumie matumizi yake. Allah amekwisha mkumbuka huyu na amekukumbusha wewe. Madha hadath ayuha almuslimun ayuha alikhwata alkiram? Ndiyo tukasema huenda yule mtu ambaye anajiona ni mnyonge katika ardhi hii, usiwe mnyonge wakati Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Utajiona umekosa katika ulimwengu huu, usiwe mnyonge, Allah subhanahu wa ta'ala yuko. Bali cha msingi muite kwa majina yake mazuri, lete dhikri, kaa peke yako, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na umshtakie yale yaliyo katika moyo wako unayoona kuwa wewe huyapati. Hudair hakuwa na yale ya kuyasema, bali alikuwa anazungumza maneno haya mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril. Fadaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuita rajulan, fadafaa ilayhi zadan Hudair, akamuita mtu Akampa matumizi ya Hudair, na huku anamwambia idha intaha ilayhi hafidha alayhi ma yaqul, na kuomba unapomfikia Hudair ya hifadhi yale anayoyasema. Wa idha dafaa ilayhi zadu, na utakapompa haya matumizi, hafidha alayhi ma yaqul, kadhalika ya hifadhi yale atakayoyasema. Wa yaqul lahu, namwambie huyo Hudair ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam anakutolea salamu na rehma za Mwenyezi Mungu zikufikie wewe, na umwambie wazi wazi ya kwamba Mtume anakupa habari ya kwamba alikuwa amekusahau wewe kukupa matumizi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibril, ndio sababu amenituma mimi. Mtume anamwagiza nani? Yule mjumbe ambaye anapeleka matumizi kwa yule sahaba, amwambie, mwambie wazi wazi, ilikuwa nimemsahau, lakini Allah amemkumbuka na akamtuma Jibril ili anikumbushe mimi nimpe matumizi yake, ndiyo hivi nimefika, mwambie wazi wazi. Yule bwana akawa amepanda juu ya kipando chake, anafuata msafara. Kweli kabisa, alipofika nyuma ya msafara alikuwa yuko Hudair, na akisikiliza anayoyasema hasemi jambo jingine isipokuwa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi wala haula wala quwwata illa billah. Yule bwana akawa anamsikiliza anasema hivi, wayaqul, na huku akisema ni'ma zadi huwa ya Rabb, zawadi bora ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matumizi bora ni mimi kukutaja wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, yule bwana anasema fadana minhu thumma qala lahu, sasa akamsongelea na kisha akamwambia inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqra'uka assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu anakutolea salamu na rehma na baraka iwe juu yako. Anamwambia yule bwana, waqad arsalani ilaika bizadin ma'i, hivi tunavyozungumza amenituma mtume alayhi salatu wassalam na matumizi yako katika safari hii. Na mtume alayhi salatu wassalam anakwambia alikuwa yeye amekusahau wewe, lakini fa arsala ilayhi Jibril, akamtuma Jibril, Jibril akatumilizwa kwake yeye ili aweze kukukumbuka kwa ajili ya matumizi. Yule bwana ashamfikia, ashasikia maneno ya kwanza ya huyu bwana kwamba alikuwa akisema dhikri ya hali ya juu, la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah ni'ma zadi huwa ya Rabb. Ashamsikia akisema maneno haya, sasa amempa, na mtume alimwambia sikiliza kwa makini pia, utakapompa zawadi hii atakuwa na maneno gani ya kusema. Unajua ndugu yangu Muislam alisema nini? Alitia yes, shapona. La, manake watu wakifaulu mpaka ile yes, watu wameiga mpaka wakipata kheri pia hutia yes badala alhamdulillah. Alifanya nini sahaba kama huyu? Sahaba kama huyu fahamida Allaha wa athna alayhi wa salla ala nabiyi sallallahu alayhi wasallam. Kitu cha kwanza alimhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamsifu. Alimhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamsifu, kisha akamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala, kisha akasema baada ya kupokea, alhamdulillahi rabbil alamin, kila jinsi ya sifa njema ni za Mola wa walimwengu wote. Dhakarani rabbi, jamani, Mola wangu amenikumbuka. Min fawqi sab'i samawati, kutoka juu mbinguni, mbingu ya saba. Huyu bwana anapokea matumizi na huku anashukuru kwa kusema maneno mazito haya. Kila jinsi ya sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amenikumbuka Mola wangu Kutoka juu mbinguni, tena uwingu wa saba, tena wa min fawqi arshin, tena juu ya arsh, kwa sababu mbingu ni saba, kisha juu ya mbingu saba kuna arsh, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Arrahmanu ala al-arshi istawa, yuko juu ya arsh Allah subhanahu wa ta'ala. Amemkumbuka sahaba wake kama huyo. Wa rahima ju'i, aendelea kusema amenikumbuka Mola wangu kutoka juu mbinguni, tena juu ya arshi, amenirehemu njaa yangu mimi, wa dhafi, na udhaifu wangu ambao niliokuwa nao. Ya Rabbi, ewe Mola wangu. Sasa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama lam tansa Hudairan, kama vile ambavyo hukumsahau Hudair. Allahu Akbar. Sahaba huyu anasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, kama lam tansa Hudairan, kama vile ambavyo hukumsahau Hudair, faj'al Hudairan la yansak, basi na wewe usimjalie Hudair akawa ni mwenye kukusahau wewe. Maneno mazito, kama vile ulivyonikumbuka ewe Mola wangu, basi nijalie mimi na mimi nisikusahau wewe katika kukutaja. Ni wangapi wanapopata neema wanakumbuka kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno haya, maneno mazito na mafundisho ya hali ya juu ambayo tumeyapata kutoka kwa sahaba huyu. Fahafidha ma qal, yule bwana akahifadhi yale ambayo aliyoyasema, akarejea kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akampasha habari yote yale ambayo aliyoyaona na aliyoyasikia baada ya kumpa Hudair yale matumizi yake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amma innaka law rafa'ta ra'saka ila as-sama' lara'aita lakalamuhu dhalika nurun sati'an ma baina as-sama'i wal ard. Akamwambia, lau wewe ungenyanyua uso wako juu mbinguni ungeliona kutokamana na maneno ya huyu Hudair alivyokuwa akisema kumuita Mwenyezi Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu, nuru ya ajabu iliyozagaa baina ya mbingu na ardhi. Hii ndiyo kisa ya Hudair, kwa maana inatupa moyo kwamba huko huna umaarufu katika ardhi hii, lakini kuwa maarufu mbele ya Allah. Kuna watu wanapigania umaarufu katika ardhi hii, hawapiganii umaarufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na umaarufu wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaupata ikiwa tutakuwa ni wenye kushikamana na dhikri, tutashikamana na uchamungu wa kweli, na Allah hawezi kututupa. Namalizia darsa hii ndugu zangu wa Islam kwa faida ambayo tumeipata kwa kisa hiki. Faida ya kwanza ni kwamba inatuhimiza sisi tumtaje Mwenyezi Mungu, dhikrullah fi rakhai wa fi shidda, mtaje Mwenyezi Mungu katika raha na katika shidda, wa ala kulli hal. Hili ni jambo la kwanza. Ama jambo la pili, inatufundisha alqanaa, mtu kukinai. Sahaba huyu alikuwa amekinai, watu wote wamepawa, lakini hakubabaika, alifuata msafara vile vile. Na sisi tujifundishe kukinai. Leo aje mtu msikitini hapa agawanye kipati cha tende kwa kila mtu, yule atakayekosa hatokosa la kusema, badala kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala atasema yule najua mimi ana watu wake maalum. La, ametoa, umekosa wewe, mshukuru Allah, kinai kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, tuwe na zuhud katika ulimwengu huu, yani uipe nyongo dunia, usiwe ni mwenye pupa na dunia. Ipe nyongo dunia na vipe nyongo vile ambavyo vinamilikiwa na watu, utaepukana na mambo mengi kabisa. Jambo la mwisho, atawakkul ala Allah, Inatufundisha kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama huyu sahaba alibeba sifa zote, alimtaja Mwenyezi Mungu, alikuwa amekinai, amevipa nyongo vile ambavyo vimepawa watu wengine, na vile vile akawa ni mwenye kumtegemea Allah. Na Jibril akatumwa kwa ajili yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kumtambua kwamba mwambie Allah anakutambua, na akapata matumizi yake katika safari. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumi hili tukufu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalie somo zetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalie visimamo vyetu ambavyo tunasimama usiku. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana akrimna wa la tuhinna, wa'tina wa la tahrimna, warhamna wa la tu'adhibna, warhamna wa la tu'adhibna, warhamna wa la tu'adhibna. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin, wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.